Lakini kuna vitu ambavyo unavifanya, chances zao unaviignore, ambavyo vinapelekea hii gari kwanza kukukanda. Yaani inakukanda kweli, yani sio kidogo, yani kuweka na kufanya na kunyosha. Mwisho wa siku unashangaa umenunua gari milioni 50, mwaka mmoja umeshatumia milioni 20 kuitengeneza, afu gari bado mbovu. Mwaka unaofuata ukitaka kuiuza unataka kuuza milioni 30, bado upati mteja. Yaani kwa kifupi inakuwa limekudodea. Sasa sisi kama wapenzi wa magari kikweli hiki kitu kinatuumiza sana. Yaani hatupendi kuona watu wanateseka kabisa, hatupendi. As much as it's entertaining kuwasikia watu ambao wanalalamika kwamba gari zimewakanda, it's very entertaining, inafurahisha, lakini moyoni inatuuma kwa sababu you know kabisa kwamba hawa watu wanafeli sehemu fulani, walizingua sehemu fulani, ndio maana hizi gari zikafine zikawa problematic. Sasa again we've said kwamba sisi tutatumia leo tutatumia Land Rover Discovery 4 kama case study. Sawa. Na lengo la kufanya hivi ni kwa sababu hatutaki watu muache kununua hizi gari. By all means hizi gari ni kali kichizi, yani ni nzuri kinyama, yani they are very comfortable, they are very powerful. Tushafanya review ya engine ambazo zipo kwenye hizi gari kuanzia ya AJ, ya 2.7 AJD, tumefanya TDV6, SDV6, tukaziongelea zote zikoje na performance yake ikoje. Kama hujaangalia hiyo review, hakikisha unaenda kwenye app ya Cassandra unaangalia review ya engine ambazo zipo kwenye hizi gari, kufahamu matatizo yake, mapungufu yake na how to maintain it na yes na strength zake ziko wapi. Sawa, so we have covered that part, lakini sasa leo tunataka tuangalie the whole car in general, ni kwamba watu wanafeli wapi, hmm? Ni vitu gani ambavyo watu tunazingua au tunakosea kwenye hizi gari to point kwamba inakuwa inatukanda. So along the way tunataka kwenda kunyoa nywele, lakini in the process tutakuwa tunawaambia kuhusu hivyo vitu ambavyo mnatakiwa mvifahamu. Like I said, hatutaki watu kwamba mwache kununua hizi gari kwa sababu ni gari nzuri kichizi. Mimi nishawahi kusema siku moja kwamba despite Range Rover kuwa ni na issues ambazo iko nazo, mimi mwenyewe hapa nikipata hela sasa hivi ambayo haina kazi nanunua zangu Range. I mean it's good kukaa nyumbani ukawa una gari kama hili unaliangalia tu likawepo nyumbani, yani inavutia. Yani what's the word? Okay, huu mfano ni mbaya, sitaki kuutumia, lakini ni kitu kizuri, yani linavutia kwa macho kuliangalia. Kwa hiyo likiwepo nyumbani sio mbaya, hata kama ni lina vipengele, lakini swala ni kwamba unatakiwa ujue jinsi ya kuishi nalo ili it's fine isikuzingue. Sasa.